Gideon Mung'aro ameipa serikali kuu muda wa siku 5 kuondoa miili ya waathiriwa wa mauaji ya Shakahola ambayo inahifadhiwa kwenye kaunti hiyo, na la sivyo aanze zoezi la kusafirisha miili hiyo hadi hospitali kuu ya Kenyatta. Gavana huyo ama ukipenda Gavana Mung'aro anahoji kuwa miili hiyo imekuwa mzigo kwa kaunti na kero kwa wale wanaotembea hospitali ndogo ya Malindi. Shamila Baraza na uketo wa taarifa hiyo.
Maiti ya Wakenya walioangamia katika imani potovu ya kanisa la Good News International katika msitu wa Shakahola imeibua tofauti kati ya serikali ya kaunti ya Kilifi na serikali kuu. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ameipa serikali siku 5 kuondoa miili zilizobakia kutoka katika makafani ya Malindi, la sivyo atayaondoa makontena yanayohifadhi miili hiyo na kuyasafirisha hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Jumatatu wiki ijayo, kama hamjachukua hiyo mili hapo, nitachukua hiyo mili na malori niivute niwaletee Nairobi mweke huko kwenu. Tunakubaliana? Haiwezekani. Kwa sababu mwaka mzima harufu iko pale, ama msikie harufu Malindi.
Akizungumza katika eneo la Dagarma, kaunti ndogo ya Magarini, baada ya zoezi la kugawa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko, Mung'aro amedokeza kuwa uhifadhi wa miili hiyo umekuwa mzigo kwa kaunti yake na kero kwa wale wanaotembelea hospitali ndogo ya Malindi, kwani miili hiyo inatoa uvundo.
Wale mnaenda Malindi sasa, siku hizi ukifika pale mbele hospitali unapata kaharufu kwa mbali kule wodi zangu watu wasi. Nimetengeza vitanda mpya, nimetengeza wodi, sasa natengeza akina mama ya watoto inaendelea, harufu ni ya watu wa Shakahola.
Kulingana na Gavana Mung'aro, ametumia pesa zilizokusudiwa kwa watu wa Kilifi kulipa bili ya umeme ya shilingi milioni 36 ili kuhifadhi miili hiyo. Mung'aro ameongeza kuwa amejaribu kuwasiliana na Waziri Kithure Kindiki bila mafanikio, huku akimpa Waziri Aisha Jumwa na msemaji wa serikali jukumu la kufikisha ujumbe wake kwa Kindiki na Rais William Ruto kuondoa miili hiyo kaunti ya Kilifi.
Nimelipa bili ya stima na pesa wa watu wa Kilifi kuanzia mwaka jana mpaka saa hii nimetumia milioni 36 kulipa bili ya ile bili ya Shakahola. Nimetumia pesa kulipa vifaa vya watu walikuwa wanafanya kazi kule. Na serikali iko na hii ni mambo ya kitaifa. Wacha nikwambie Mheshimiwa Aisha na mwambie Kindiki, na natumai leo ataniona kwa TV kwa sababu nimemtafuta sijampata.
Shamila Baraza, Look Up TV.